أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya risala hii ya Al-Imam Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, aliyoipa jina akasema nasihati li ahli sunna, nasaha zangu kwa ajili ya watu wa sunna, ambapo katika darsa iliyopita tulianza kumwelezea shekhe ambaye ameandika kitabu hichi, naye ni muhadithi al-Yamani, muhadithu al-Yamani, muhadithi wa nchi za Yemeni, al-Imam al-Wadi'i Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Hamdani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu tunaingia katika kitabu moja kwa moja pale ambapo alipoweka shekhe aliposema nasihati li ahli sunna, nasaha zangu kwa ajili ya watu wa sunna. Baada ya kuweka kichwa cha habari hicho au unwani hiyo, aliposema nasihati li ahli sunnati, nasaha zangu kwa ajili ya watu wa sunna. Baada ya hapo akasema shekhe, qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 13 sahifa ya 193 anasema hadathana Yaqub ibn Ibrahim qala hadathana Hushaym qala akhbarana Yassar an Sha'bi, ametupa habari Yassar kutoka kwa Sha'bi, an Jarir ibn Abdullah, kutoka kwa Jarir ibn Abdullah qala, amesema bay'atu nabiyya, mimi nilimbai mtume, kwa maana nilimpa mkono wa utiifu mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ala sam'i wa ta'a, juu ya usikivu na utii, kwa maana nikampa mkono wa utiifu, nikamwambia Rasulullah, mimi nitakuwa msikivu na nitakuwa ni mtiifu. Baada ya kumpa mkono huo wa bai, falaqanani, akanitamkisha mimi mtume sallallahu alaihi wasallam, fi mastata'tu, katika yale ambayo mimi nilikuwa nimeyaweza kuyatamka. Wanushu, na vile vile kunipa mimi nasaha, likulli muslimin, kwa kila muislamu, kwamba kumnasihi kila ambaye alikuwa muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam limbai, baada ya kumbai juu ya jambo la usikivu na utiifu, akatamkisha maneno juu yale ambayo mimi nilikuwa na uwezo nayo, na akanielekeza hapa kufanya, na vile vile akanihusia katika jambo la nasaha juu ya kila Muislamu, kwa maana kumnasihi kila Muislamu pale ambapo anapohitajika kumpa nasaha. Qala al-Imam Muslim, amesema al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 74, qala hadathana Muhammad ibn Abbad al-Makki anasema qala hadathana Sufyan qala, Sufyan amesema qultu, mimi nimesema Lisuhaili, kumwambia Suhaili, inna Amra, hakika Amra, inna Amra, hakika Amra, hadathana an Qa'qa'i, ametuhadithia sisi kutoka kwa Qa'qa'i, jina hilo liman la isma lahu, kwa yule ambaye alikuwa hana jina. An abika, kutoka kwa baba yako. Qala, akasema warajautu, na nimetaraji mimi, an yusqita anni rajulan, nimetarajia kwamba atakuwa amemdondosha mtu kutoka kwangu mimi mtu mmoja. Qala, akasema, faqala, kwa hiyo akasema, sami'tu min alladhi, nimesikia kutoka kwa yule ambaye sami'ahu, ameyasikia hayo, minhu, kutoka kwake yeye, abi, baba yangu. Kana siddiqan lahu bisham, alikuwa ni rafiki yake na ni mkweli wake na mtu wake wa karibu katika mji wa Sham. Thumma hadathana Sufyan, kisha akatuhadithia sisi Sufyan, an Suhaili, kutoka Suhaili, an Atai ibn Yazid, kutoka kwa Atai ibn Yazid, an Tamim ad-Dari, kutoka kwa Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, anna an-nabiyya, hakika ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Kwa maana dini ni usafi wa kusafiana nia. Dini ni mtu kuisafisha nia yake, kuwa ni msafi kwa ajili ya Allah, kadhalika kuwa ni msafi kwa kitabu cha Allah, kuwa ni msafi kwa kitabu cha Allah, kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Waislamu wenzake, na vile vile na kuhakikisha kwamba yeye anavifuata yani kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dini ni nasaha. Kulna, sisi tukasema, liman, nasaha hizo ni kwa ajili ya nani? Qala, Allah akasema, lillahi, ni kwa ajili ya Allah, walikitabihi, na kwa ajili ya kitabu chake, walirasulihi, na kwa mtume wake, waliaimmati almuslimina, na kwa maimamu wa Kiislamu, wa ammatihim, na wale watu kwa ujumla wake. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba watu wanatakana wapeane nasaha pale ambapo patakapohitajika katika jambo la kupeana nasaha, katika jambo ambalo la kupeana nasaha, ikiwa kwamba kunahitajika katika jambo hilo la kupeana nasaha. Qala Sheikh Al-Muqbil rahimahullahu ta'ala, nasihati li ahli sunna, nasaha zangu kwa watu wa sunna ni hizi zifuatazo: an yatabaadu an asbabi alfurqa wal ikhtilaf, kwanza kujiweka mbali kutokana na sababu zile ambazo zitakazopelekea ni furqa, watu kufarikiana, wa ikhtilaf, na kutofautiana. Kuna baadhi ya watu wanapenda waona ndugu zao kwamba wanazozana, wanakhtalifiana, hawapatani. Kwa hiyo wao ndio wanapenda sana kuona hivyo kwamba mtu fulani na mtu fulani hawasemeshani, mtu fulani na mtu fulani wanabifu. Yeye mtu katika nafsi yake ndio anapenda hivyo kuona hivyo, lakini akiwaona wameshikamana, wamefungamana, sasa wapo kitu kimoja, hapo yeye nafsi yake inakuwa haina raha, haina utulivu, na inakuwa ina mambo mengi sana, mpaka yani mtu anaingia katika mambo ambayo ya kumwasi Allah, kuwa katika kuleta ikhtilafu, kufarikisha, kuingiza fitna na mambo mengineyo, kwa sababu huyu mtu hajashikamana na ule msingi ambao au nasaha hii ambayo Sheikh Muqbil anasema kwamba an yatabaadu ala asbabi alfurqa, watu wa sunna wanatakana kwamba wajiepushe na zile sababu ambazo zitakazopelekea watu kufarikiana, kuleta furqa wal ikhtilaf, na vile vile kupatikana ikhtilaf. Fa aqidatu ahli sunnati wahidatun, itikadi ya ahli sunna ni moja. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuja na itikadi iliyokuwa sio ahli sunna wal jamaa, huyu ndio ambaye alikuwa yeye ameleta furqa. Kimwona mtu anakuja na itikadi iliyokuwa sio ahli sunna wal jamaa, fahamu kwamba mtu huyo ndio ambaye alikuwa yeye analeta furqa. Kwa hiyo watu wa sunna, kama mtu kweli yeye ni mtu wa sunna, basi ajitahidi ahakikishe kwamba anashikamana na nini, na itikadi ambayo ilikuwa sahihi alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sio kwamba yeye anadai kwamba mimi ni katika watu wa sunna, lakini anaitakidi kinyume na vile ambavyo anavyotakidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu atakuwa katika sunna bado hajawa, pamoja na kwamba yadai annahu min ahli sunna, pamoja na kwamba yeye anadai Kwamba ni katika watu wa sunna, lakini hajafika huko katika kuwa katika watu wa sunna. Watijahuhum wahidun, na watu wa sunna mwelekeo wao na kule kuelekea kwao ni kumoja. Laisa hunaka musawwighu lilfurqa, hakuna huko ambako kinachojuzisha kupatikana ile furqa, wal ikhtilafi, na vile vile hakuna kitu ambacho kinachopelekea kupatikana zile ikhtilafu, illa aljahl, isipokuwa ujinga ndiyo ambao unampelekea mtu kuchupa mipaka, ndiyo unampelekea mtu kuleta tofauti, ndiyo unampelekea mtu kuleta zile ikhtilafu. Ikiwa mtu ni mjinga hajastaarabika na ujinga ukawa umemvaa, basi mtu huyo ndiyo ambaye yeye huwa analeta fitna. Walbaghi, na vile vile kuchupa, yani kuchupa mipaka, kufanya dhulma. Wa shaitan, na shaitani vile vile ni katika jambo ambalo anasababisha au anasababisha kuleta hizo furqa na ikhtilafu. Kwa hiyo ikiwa sehemu kuna ujinga na watu wakawa ule ujinga ndio ambao unaongoza, inawezekana wengine wakawa wana elimu wamesoma, lakini bado wakawa na mambo ya kijinga, wakawa na mambo ya kipuzi, basi kwa kule kushikamana kwao na mambo hayo ndiyo inapelekea wao kufanya nini? Kupelekea kuwa katika pahala ambapo ikhtilafu na furqa. Walbaghi, na vile vile kuchupa mipaka, kufanya dhulma. Ikiwa sehemu kuna dhulma ambazo zinafanyika sehemu hizo, fahamu kwamba ikhtilafu zitatokezea na furqa zitakuwa zenye kutokezea. Wa shaitan, na shaitan, kwa maana ikawa sasa shaitani amepata nguvu katika sehemu hiyo, fahamu kwamba hapo furqa itatokezea. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana, hakika shaitani, qad aisa, hakika shaitani, katika lafdhi iliyokuja hapo qad ayasa, amekwisha kata tamaa. Shetani kwa hakika amekwisha kukata tamaa, an yaabudahu almusallun, kumwabudia, yani wale wenye kuswali kumwabudia huyo shetani. Shetani amekwisha kata tamaa jambo la kuabudiwa, hatuabudiwa, kwa sababu anajua watu wote wanafahamu Uislamu na wanafahamu kwamba hakuna ambaye anastahili kuabudiwa isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shetani kad ayasa, katika baadhi ya lafdhi imekuja hivyo, kad ayasa katika baadhi ya lafdhi nyingine, an yaabudahu almusallun, shetani amekwisha kukata tamaa kuabudiwa yeye na wale wenye kuswali, fi jazirati al-arab, katika jazira ya Arabu. Kwa maana Arabu wote tayari wanafahamu kwamba shirki ni jambo ambalo lilokuwa Allah alipendi. Kwa hiyo wote wanajielekeza katika kumwabudia Allah. Hakuna hata katika nchi moja ya Kiarabu isipokuwa kwamba wanafahamu. Na ukiona kwamba watu wanafanya hayo ni kwa matashi yao tu na kwa yale ambayo wao walikuwa wako nayo, lakini wanafahamu bidhati kwamba anastahili kuabudiwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini shetani yupo katika kufarikisha baina yao, yupo katika kutia fitna baina yao, yupo katika kutia chokochoko baina yao, yupo katika kutenganisha baina yao. Na haya ni mambo ambayo mtu anaona kama yeye haya kwamba anayofanya ni mambo ambayo yalikuwa sawa. Tunawezekana akaonekana kwamba ni mtu ambaye ana akili timamu, lakini matokeo yake akaonekana yeye kwamba ni mtiaji fitna mkubwa sana, mtiaji fitna mkubwa sana baina ya Waislamu. Hili ni jambo ambalo Muislamu atakana ajiepushe nalo, awe mbali nalo na ajitenge nalo na ajitahidi katika jambo la kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khilafu sharrun, na khilafu ni jambo ambalo lilikuwa la shari, kama qala Abdullah ibn Mas'ud, kama ambavyo alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, indama salla Uthman, wakati Uthman aliposali radhiyallahu anhu, bimina, katika sehemu ya Mina, binnasi, kuwasalisha watu arba'an, kuwasalisha watu rakaa nne. Yani Mina pale hapatakikani kuswali rakaa nne. Mina haitakikani kuswali rakaa nne. Adhuhuri haitakikani kuswali rakaa nne, bali inatakikana kuswali rakaa ngapi? Mbili. Lasiri haitakikani kuswali rakaa nne, inatakikana kuswali rakaa ngapi? Mbili. Isha inatakikana vile vile kuswali rakaa ngapi? Mbili. Lakini sasa ikawapelekea wao, yani baada ya kuingia pale Mina, Uthmani akawaswalisha watu rakaa ngapi? Akawaswalisha watu rakaa nne. Kwa maana dhuhuri akaswalisha nne, lasiri akaswalisha nne, Na Isha akawaswalisha ngapi? Nne. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika maeneo yale aliwaswalisha raka ngapi? Mbili. Lakini raka mbili hizo hukusanyi, bali ikifika dhuhuri mnaswali raka mbili, kisha baadaye tena mnaendelea na suna zenu kama kablia, baadia, mnaendelea na ibada zako katika sehemu ya Mina. Maana kipindi cha hija hicho mwezi 10 na ngapi, 10 na ngapi? Mwezi 10 watu wanalala Mina pale, mwezi 11, 12 na 13. 13 si lazima kulala Mina. Kitaka kwamba uondoke kabla jua kufanya nini? Kuzama lile jua. Yaani wewe unaondoka kabla jua kuzama. Wameruhusika watu kufanya hivyo. Sasa mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 watu wanakuwa wamejaa. Mwezi 12, mwezi 13 watu walipopewa fursa hiyo, kila mmoja akafanya anachomoka, anaelekea wapi? Anaelekea Maka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa mpaka mwezi 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pale Mina mpaka mwezi 13. Kwa sababu ni katika mahema tunalala humo humo yani. Sasa watu washapewa fursa hiyo, wanaona wacha turudi kwenye hoteli kule kwenye nini? Mukayafati katika AC zile. Wanaona acha turudi kule. Sasa unaruhusika, lakini hata kama mchana unaruhusika kwenda kule, lakini kwamba ilikuwa aula kubakia katika sehemu ya Mina. Unaruhusika kwenda kule, lakini ilikuwa aula kubakia katika sehemu ya Mina. Ila usiku ni lazima ukuwepo hapo, ukuwepo Mina. Ukisema labda mimi mchana nenda zangu hotelini bana, lakini mbali, sio kwamba labda unasikia kwamba Mina tena ukafikiria labda iko hapo na hapo na hoteli yako iko hapo. Wewe sio mchezo yani, masafa ni lazima muondoke kwa nini? Kwa gari. Sasa Uthman bin Affan alipofika hapo, yeye ni khalifa, aliwasalisha watu raka ngapi? Nne. Aliwasalisha raka nne. Fastarja Abdullah, akaleta istirjaa Abdullah, kwa maana akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Thumma qala, kisha akasema sallaitu ma rasulillah, mimi niliswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam rak'ataini, niliswali pamoja na mtume rakaa mbili. Wama Abi Bakari, na vile vile niliswali pamoja na Abu Bakar Siddiq rak'ataini, niliswali rakaa mbili. Wama Umara, na niliswali pamoja na Umar rak'ataini, rakaa mbili. Faya laita li rak'ataini maqbulataini, laita mimi kwamba rakaa mbili ambazo ulikuwa zimeswali ndani yake kwamba zingekubalika. Faqila lahu, pakasema kwamba wewe la sallaita rak'ataini, kwa nini wewe hukuswali rakaa mbili? Ala sallaita rak'ataini, kwa nini sasa wewe hukuswali rakaa mbili? Na unajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa ngapi? Aliswali rakaa mbili. Kisha na Abubakar vile vile akaswali rakaa mbili, na Umar akaswali rakaa mbili. Kwa nini wewe hukuswali rakaa mbili ukafata msafara huu huu wa khalifa kuswali rakaa nne? Qala, akasema alkhilafu sharrun, tofauti ni shari. Watu kutofautiana nini ni shari. Kwa hiyo amehofia kuleta nini? Kuleta ikhtilafu, akaona kwamba afate ile jamaa ya kuswali rakaa ngapi? Rakaa nne, kwa sababu tu ya kuhofia kuto kuleta ikhtilafu. Lakini baadaye aliwapa taaluma kwamba sisi tuliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili, na vile vile tuliswali pamoja na Abu Bakar akiwa yeye ni khalifa sehemu ya Mina, tuliswali rakaa mbili. Kadhalika tuliswali na Umar ibn Khattab wakati tulipokuwa Mina rakaa mbili. Rawahu al-Bukhari bihadha al-ma'na, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari kwa maana hii. Na sehemu ambapo mtu ukiingia labda watu ni wasafiri, akisha ukakuta msafiri ameswali raka nne, basi wewe swali naye, yeye ni msafiri na wewe ni msafiri, swali naye raka nne. Kimaliza mwambie bana, sisi ni wasafiri, tumeruhusika kupunguza rakaa, tumeruhusika kupunguza rakaa, haitakikani kwamba sisi kuswali rakaa ngapi? Kuswali rakaa nne. Na baadhi ya watu wanaona kama kwamba ni ukafiri fulani, mtu labda yeye ni msafiri, sasa yuko njiani, anaona kwamba kuswali kwa kupunguza kisha baadaye kusanya, anaona jambo ambalo hajalizoea, kama anafanya mapungufu katika swala. La, hili amelifanya yule ambaye alikuwa mbora, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio sheria hiyo aliyoiweka. Na kufanya hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweka sheria hii ni kumfanyia mtu wepesi wakati yuko safarini. Wewe ukiwa safarini swali rakaa mbili, kisha toa salamu ikiwa ni adhuhuri, kisha swali hapo hapo rakaa mbili za nini? Za alasiri, kisha nenda na pirika zako mpaka ingie magharibi. Magharibi utakuja kuswali rakaa tatu, kisha utatoa salamu, utaswali rakaa mbili za isha, kisha utafanya utaendelea na pirika zako. Lakini kuna watu wao wanaona kwamba ni uzito ndani ya nafsi zao, wanaona mie ni swali ni kusanya, nakaa kinyume nyume hivi. Sasa mmoja aliambiwa kusanya, safari ni ndefu hii mikoani, ndio nitawahi tumefika Dar es Salaam kutoka mkoani.
Nitawahi tu nitaswali alasiri itanifikia Dar es Salaam. Wewe magharibi la asiri kwenye gari, magharibi kwenye gari, bado hajafanya nini? Hajafika. Sema hii kweli bora ningeliswali kule kule. Tena ikabakia magharibi na isha tu. Wewe si uliambiwa uswali ukasema nitaswali tu. Sasa mtu mpaka yamfike ndo anasema da, kumbe ile sheria inayowekwa imewekwa kwa hikma yake ambayo ilikuwa kubwa. Warawa Muslim fi sahihi, na amesimulia al-Imam Muslim katika sahihi yake, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yamsahu manakibana, akipangusa mabega yetu, fi sala, katika swala. Maana yake akipangusa mabega yetu, akiweka sawa sawa yale mabega. Wayaqulu, na akisema, la takhtalifu, msitofautiane, fatakhtalifa qulubukum, ya zitatofautiana nyoyo zenu, msitofautiane, zitatofautiana nyoyo zenu. Kwa hiyo kuna watu wao wanapenda hizi ikhtilafu. Kuna baadhi ya watu wao wanapenda nini? Wanapenda ikhtilafu na wanapenda shari, na ni watu ambao wanapenda kutia fitna za huku na kule, lengo na madhumuni kuweza kufanya nini? Kuweza kwamba watu kupatikana ikhtilafu. Ikhtilafu, ndugu zangu Waislamu, ni jambo la shari. Wanafunzi kwa wanafunzi hawatakikani watofautiane, hawatakikani kwamba wao wakhtalifiane, bali wanatakikana wawe ni kitu kimoja, washikamane katika usawa na wasiwe ni wenye kutofautiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, liyalini minkum ulul ahlam, basi na wanikurubie mimi miongoni mwenu wale watu ambao walikuwa ulul ahlam, wale ambao walikushafikia baligh, wale wanuha na watu watambuzi. Manake wale watu ambao wenye akili na watu ambao watambuzi wa mambo, wale ndio wanikurubie mimi, wawe karibu na mimi, baada ya mimi wafuate wale. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanafuatia wao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanafuatia wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataa jambo la watu kutofautiana mpaka katika swala. Wakati watu wanapanga swala, pia amewaambia kwamba la takhtalifu, msitofautiane nyinyi, msikhtilafiane nyinyi, kwa sababu jambo la kutofautiana ni jambo ambalo kwa la shari, ni jambo ambalo lilikuwa Uislamu unalisema vibaya jambo hilo. Warawa al-Bukhari, na amesimulia al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake, ani Nu'man ibn Bashir, kutoka kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe pamoja na wao. Qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la tusawwunna sufufakum, wallahi mtapanga safu nyinyi, mtapanga vizuri safu zenu, mtazipanga sawa sawa safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu, atazifanya nyuso ambazo zilikuwa tofauti tofauti, zikionekana ziko pamoja, lakini kwamba ni watu ambao walikuwa wako tofauti tofauti. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, utawadhania kwamba wapo kitu kimoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti tofauti. Yaani kwamba mtu moyo wake yeye siku zote unataka kwamba watu wafarikiane, unataka watu siku zote wasisemeshane, unataka watu kwamba siku zote wawe ni vitu ambavyo vilikuwa tofauti tofauti. Na akiona kwamba watu wameshikamana, watu wapo kitu kimoja, basi yeye atamtafuta huyu, atamtia fitna, atamtafuta yule, atamtia fitna, atamtafuta yule, atamtia fitna. Au kama mtu anazungumza na mtu, basi yeye atafanya nini? Atataka kwamba kujua yule amezungumza naye nini, na vile vile kutia maneno maneno machokochoko. Lakini kinachotakikana Muislamu kwamba mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Fitna zipo nyingi, fitna zipo katika jamii, kutofautiana kupo katika jamii, fitna zipo katika nyumba hadi nyumba, mtu na mke wake, mtu na rafiki yake, mtu na mwanafunzi wake, mtu na mtu, mtu na jirani yake. Kwa maana tofauti zipo katika kila sehemu, na hizi sababu yake kubwa zinakuwa ni kuingiza chokochoko, kuingiza fitna. Na fitna hizi mwanzilishi wake ni shetani alayhi la'natun min Allah. Yaani mtu anaweza kajiona kama ni yeye ambaye anayafanya mambo hayo, lakini kwamba shetani yeye tayari amemchezea yule mtu, na yule mtu baada ya kuchezeleka yeye hajajua kwamba anaingia katika makosa, na yeye sasa akaanza kutia fitna za huku na kule, mpaka watu sasa wakawa wanafarikiana. Ima kama mtu na mke wake, mtu akatia chokochoko katika ile ndoa, akatia chokochoko, akatia fitna, akatia fitna, mpaka ikapelekea pahala sasa watu wakaachana. Kama mtu na mke wake wakawa ni wenye kuachana.
Kama mtu na rafiki yake, mtu akatia fitna, akatia fitna, na fitna zinapokuja, pengine mtu anakuja pia ni katika watu wako wa karibu, lakini sasa wewe unaona kama anakusudia kheri na vitu kama hivyo, kumbe anachokifanya ni kutia fitna tu. Kumbe anachokifanya ni kutia fitna tu, hakuna chengine chochote kile isipokuwa ni kutia fitna na kukusudia shari. Na ndio maana katika Qur'ani sisi tumetakikana, injaakum fasiqun binaba'i fatabayanu, ikiwa atakujia fasik na habari basi fatabayanu, itafutieni nini? Itafutieni ubainifu. Antusibu qauman bijahalatin, msije mkawasibu watu kwa ujinga, mkaingiza katika misiba, mkaingiza katika shari, yani mkaingiza katika jambo sasa na wao kumwasi Allah. Yani mtu unapomtia fitna dhidi ya ndugu yako Muislamu, au kama mtu anapomtia fitna mtu mwanamme dhidi ya mke wake, au mwanamke anapotiwa fitna dhidi ya mume wake, au mtu anapotiwa fitna dhidi ya jirani yake, au mtu anapotiwa fitna dhidi ya mtu mwingine, unamfanya sasa yule mtu amfikirie vibaya yule mtu. Kwa hiyo wewe unamuingiza katika madhambi, unamuingiza katika nini? Katika madhambi yule mtu. Tumefahamu? Unamuingiza katika madhambi. Sasa unapomuingiza katika madhambi, na wewe ule mzigo wa madhambi unakuwa upo nao. Ni kwa sababu tu shetani amekuchezea. Ni kwa sababu gani? Shetani tu amefanya nini? Amekuchezea, na wewe ukakubali kuchezewa na shetani. Sasa baada ya kuwa umekubali kuchezewa na shetani, ukawa sasa umechezewa na shetani, baada ya kumaliza kuchezewa na shetani, ikawa mawazo yanakujia, manake wale pale itakuwa labda amenisema mimi, pale itakuwa hivi. Kumbe watu wana mambo yao, kumbe watu wanazungumza mambo mengine kabisa, wala hakuna kabisa habari, hujatajwa ndee wala sikio, hujatajwa, yani hujatajwa hata ile herufi moja ya jina lako, lakini kwa sababu tu shetani amekutilia wasiwasi, na wewe sasa ukawa ule wasiwasi umeufanyia kazi. Baada ya kuufanyia kazi ukataka kujua Allahu mustaan, mtu akataka kujua maana yake kinachofanya nini, kinachojiri. Kwa hiyo hapo sasa mtu ndo anaingiza fitna. Kwa hiyo kama mtu na mke wake, watu wanakuwa wanaanza kuchukiana, mtu na mke wake. Unamwona mke wako tu hafla tu amefanya nini, amekubadilikia, au mwanamke anaona hafla tu mume wake amefanya nini, amembadilikia. Au kama mtu na rafiki yake, hafla tu mtu anaona kwamba rafiki yake amembadilikia. Au kama mtu na wanafunzi wake, basi mwanafunzi anaona hafla tu mwalimu amembadilikia. Au mwalimu anamuona hafla tu mwanafunzi amefanya nini, amembadilikia. Kadhalika vile vile mtu na jirani yake, hafla tu mtu anaona kwamba amembadilikia. Na vile vile hata maofisini humo, katika ofisi kwamba mtu akaona kwamba labda bosi anampenda yule mtu, ana cheo, yani kwamba bosi ana cheo, akesha pale ofisini, yani katika ofisi hizi, ofisi za kiserikali hizi ambazo watu wanakwenda ofisini asubuhi na mapema kufanya makazi. Sasa pia kuna mafitina mingi sana, watu wanatiana fitna sababu anamuona tu yule pale karibu na bosi, labda akija nani pale wafanyakazi wanashirikiana nao vizuri na vitu kama hivyo, basi yeye ataenda chini kwa chini, atatia choko choko, alimradi kwamba awe ni mwenye kuchukiwa yule, awe ni mtu ambaye alikuwa sie, awe ni mtu ambaye alikuwa mbaya, awe ni mtu ambaye alikuwa hivi, awe ni mtu alikuwa hivi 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 hivi. Na ndio maana unakuta maofisini humo kuna fitna nyingi sana, kuna kila aina fitna, kuna kila aina mifarakano na kila aina mambo ambayo yani yanakwenda kinyume na Uislamu. Sasa ikiwa yani watu watakuwa wao watatofautiana, basi Allah atatenganisha baina ya nyuso zao na ataleta ikhtilafu baina ya nyuso zao, na vile vile na nyoyo zao hazitokuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo ikiwa imekujia fitna yoyote ile ambayo inayotaka kukupelekea ufarikiane na mke wako, ufarikiane na mwanafunzi mwenzako, ufarikiane na kikundi, labda kikundi chenzako ambacho mnajitahidi katika kusoma, tumefahamu mnajitahidi katika kufanya nini? Katika kusoma, kwa sababu katika kusoma kuna watu inawezekana wakawa wamejigawa vigrupu, hawa vigrupu fulani, hawa vigrupu fulani, hawa vigrupu fulani, katika jambo la kutafuta elimu. Sasa watu wanataka wafarikishe, fitna ikaja, basi wewe ile fitna usiwe kwamba ni mwenye kuifanyia kazi, bali ifanyie nini? Ifanyie utafiti, kwa sababu tabayunu min Allah, kutaka ubenifu jambo hilo linatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ajalatu min ash-shaytan, na mtu kuwa kutaka, yani mtu kufanya haraka jambo, kulifanyia haraka jambo, jambo hilo linatokana na nani? Linatokana na shetani alayhi la'natun min Allah. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu anatakana awe makini nalo, ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba ajitahidi ajiepushe nalo jambo hilo, Na huku akitarajia kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anil Barra ibn Azib, na kutoka kwa Barra ibn Azib radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yatakhallalu saffa, akipengua zile safu, min nahiyatin ila nahiyatin, kutoka upande mmoja kwenda katika upande mwingine. Yaani kwamba safu ya kwanza kashaipanga, anaambia hebu kidogo nipite, anapengua anapita, anakwenda katika safu ya pili, vile vile anaiangalia ile safu ya pili iko sawa, watu hawajatofautiana, kwa sababu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam hataki watu mpaka kwenye swala vile vile kutofautiana. Yamsahu sudurana, anavipangusa vile vifua vyetu na kuvigusa vile vifua vyetu ili vikae sawa sawa. Wa manakibana, na vile vile mabega yetu. Wayaqulu, na usema la takhtalifu, msitofautiane, msiwe tofauti tofauti, bali pangeni swafu sawa, kweni katika hali ya kuwa sawa. Fatakhtalifa qulubukum, kwa sababu kitendo cha kupelekea kwamba nyinyi mtofautiane itakuwa ni sababu vile vile ya kutofautiana nyoyo zenu, na watu wakitofautiana nyoyo zao, hapo shetani ndiyo anapata kuingia kati. Shetani anapata kufanya nini? Kuingia kati, watu wakiwa ni wenye kutofautiana nyoyo zao. Wakana yaqul, na alikuwa akisema, inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake, yusalluna ala sufufi al-awwal, malaika na Allah huwasalia wale watu ambao walikuwa katika safu ya mwanzo. Kwa maana Allah huwamiminia rehma wale ambao walikuwepo katika safu ya mwanzo, na malaika huwaombea dua za rehma kutoka kwa Allah kwamba Allah awamiminie rehma, awasamehe wale ambao walikuwa katika safu ya mwanzo. Kwa hiyo jitahidi kuwa ni mwenye kukimbilia kuidiriki safu ya mwanzo, sababu safu ya mwanzo ina kheri zake nyingi sana, lakini watu wengi wanakuwa hawajui. Kwa sababu kutokujua ndio mtu kwa pengine bado safu haijajaa. Watoto wale labda kama msikiti una chuo ndani yake, basi utakuta watoto wao ndo wanakimbilia kupanga safu ya mwanzo. Mtu mzima utamkuta kidogo kidogo anajisota anakaa nyuma kule, wakati yeye ni wakukimbilia kupata zile fadhila ambazo zinapatikana katika safu ya mwanzo. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud bisanadin sahihi, kwa mategemezi ambayo yalikuwa sahihi. Rijaluhu, wapokezi wake, rijalun sahihun, ni wapokezi ambao walikuwa sahihi. Hii ni istilahi almuhaddithin, hii ni istilahi ya almuhaddithin. Rijalun sahihi maana yake kwamba wapokezi walikuwa sahihi. Wanasema maulama kwamba kauli hii ina maana mbili. Maana ya kwanza kwamba ni wapokezi ambao walikuwepo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, ni wapokezi ambao walikuwepo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, kwa maana wale maruwati ambao al-Imam al-Bukhari amewakubali akawa amesimulia hadithi zao katika sahihi yake, na wale maruwati ambao al-Imam Muslim amewakubali na akaweka katika sahihi yake. Kwa hiyo wale ndo wanokusudiwa hapo. Hiyo ni maana ya mwanzo. Lakini maana ya pili wakasema kwamba maana ya pili kwamba rijalun sahihi ni watu ambao walikuwa hadithi zao zinakuwa ni sahihi, zinakubalika, na wakawa wamekamilisha zile sifa za hadithi iliyokuwa sahihi. Hadithi iliyokuwa sahihi inataka masharti mangapi? Inataka masharti matano. Sasa kwa hiyo yeye masharti hayo matano, hadithi zake zote anosimulia zimekamilisha masharti hayo. Kwanza, ma rawahu adlun, hadithi iwe amesimulia mtu mwadilifu. Kwa hiyo uadilifu sifa ya kwanza. Akesha tamu dhabt, tena hifadhi yake ilikuwa kamilifu. Kwa hiyo na yeye sifa hiyo anayo ya ukamilifu. Akesha kwamba bisanadi muttasil, kwa sanadi ambayo ilikuwa imefanya imeungana. Wasalima minashudhudhi, na iwe hadithi hiyo imepukana na ikhtilafu na tofauti. Wal illatul qadiha, na ile ambayo ilikuwa mbaya. Kwa hiyo masharti haya matano yakikamilika katika hadithi, hadithi hiyo ndio inakuwa sahihi. Kwa hiyo wale watu ambao wanaambiwa rijalun sahihi ni watu ambao walikuwa wanasimulia hadithi zilizokuwa sahihi ambazo zilikuwa zimekamilisha masharti matano hayo. Kwa hiyo wakasema maana yake zinakusudiwa maana hizo. Ila Abdurrahman, isipokuwa Abdurrahman ibn Ausaja, isipokuwa Abdurrahman ibn Ausaja kwamba yeye si katika watu ambao walikuwa amewafikishwa kwamba kwake yeye kuna maneno, baadhi ya watu wanamwafikisha, baadhi ya watu hamwafikishi. Waqad wathaqahu an-Nasa'i, kwamba amewafikishwa mtu huyo amefanywa kuwa ni thika na al-Imam an-Nasa'i, lakini katika sahihi mbili hayumo. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema lamma hadara nabiyu sallallahu alayhi wasallam, zama Lamma hadhara nabiyya sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, zama ilipomhudhuria ile sakaratil mauti Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, alisema fil baiti, na katika nyumba, rijalun, kulikuwa kuna wanaume wengi, fihim Umar ibn Khattab, ndani yake kuna Umar ibn Khattab ambaye maelezo yake tafuata baada ya adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Nasema wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, an Ibn Abbas, kutokana na masimulizi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lamma hadara an-nabiyya, zama alipohudhuriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile sakarati al-mauti, alipohudhuriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile sakarati al-mauti, alipohudhuriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sakarati al-maut, qala, alisema fil baiti rijalun, na katika watu au katika nyumba, rijalun, kulikuwa kuna wanaume wengi, yani katika nyumba ile kulikuwa kuna wanaume wengi. Fihim, katika hao ambao walikuwepo katika sehemu hiyo, miongoni mwao au katika hao Umar bin Khattab na Umar bin Khattab. Qala, Mtume akasema, halumma, le njoni, aktubu lakum kitaban, leteeni nikuandikieni kitabu, au njoni nikuandikieni kitabu. Lan tadhillu ba'dahu, hamtopotea nyinyi baada yake, hamtopotea nyinyi baada yake. Qala Umar, akasema Umar, inna nabiyya, hakika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ghalabahu alwaj'u, Mtume kumemshinda au kumemghilibu nini? Kumemghilibu yale maumivu. Ghalabahu alwaj'u, yani Mtume kumemshinda, maana kumemghilibu yale maumivu, kwa maana kuugua kumekuwa ni kukubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa indakum alquran, na nyinyi kwenu nyinyi kuna Qur'ani. Wa hasbuna kitabullah, na kinatutosha sisi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhtalafa ahlul baiti, wakatofautiana watu wa nyumba, wakhtasamu, wakahasimiana, wakhtasamu, wakagombana. Faminhum, basi wapo miongoni mwao, man yaqul, wako ambao miongoni mwao wanasema, qaribu yaktubu lakum rasulullah, kurubieni ili mtume akuandikieni nyinyi, akuandikieni kitabu sallallahu alayhi wasallam. Qaribu yaktubu lakum rasulullah, kurubieni ili mtume sallallahu alayhi wasallam akuandikieni nyinyi sallallahu alayhi wasallam kitaban, kitabu, lan tadhillu ba'dahu, hamtupotea baada yake kwa kitabu hicho. Wa minhum man yaqulu, na wako ambao walikuwa wanasema ma qala Umar, wa yale ambao walikuwa wamesema Umar, kwa maana wanasema yale ambao walikuwa wamesema Umar kwamba mtume maumivu yamemzidi, Mtume sallallahu maumivu yamefanya nini? Yamemzidi. Kwa hiyo sisi kinatutosha kitabu cha nani? Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma aktharu al-laghta, zama alipokithirisha zile sauti, zama alipokithirisha zile sauti. Na laghtu wanasema maulamaa kwamba ni ikhtilatu al-aswat hatta la yufham minha shay'un, ni ikhtilatu sio ikhtilafu, ikhtilatu al-aswati ni tofauti, kuchanganyika kwa zile sauti. Ikhtilatu al-aswati ni kuchanganyika kwa zile sauti, hata la yufham minha shay'un, mpaka inakuwa hapafahamiki chochote katika yale mazungumzo kwa hizo sauti. Kwa hiyo watu wakawa wanazozana, wengine twende, wengine tusende, wengine hivi, wengine hivi. Kwa hiyo watu wakawa wanafanya wanazozana ni katika yale mazungumzo yao, baada ya kuwa wanazozana inda nabii wal ikhtilafu, na kutofautiana, inda nabii, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala, akasema qumu anni, basi akasema nyanyukeni, ondokeni hapa mimi nilipo. Kwa hiyo ikawa hapa kuandikwa kabisa yani kile kitabu. Qala Ubaidullah, akasema Ubaidullah, fakana Ibn Abbas yaqul, akawa Ibn Abbas anasema inna raziyata kulla raziyati, hakika ya msiba kila msiba, ma hala baina rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni ule ambao ulikuwa umepatikana ukazuia baina ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa baina yaktuba lahum dhalika alkitab, na baina ya kuandika kitabu, kuandikia hao kitabu. Ikhtilafuhum wa laghtuhum, yani msiba ambao ulikuwa umepatikana ni kule kutofautiana kwao hao, kadhalika vile vile na kule Kuzozana kwao na sauti zile zikawa nyingi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ikawa yani watu sauti zao ni nyingi, na ikawa watu wanazungumza haya na yale, na kila mmoja akawa yeye ana mazungumzo yake ambayo anafanya nini, anazungumza kwa yale ambayo yalikuwa yamejiri baina yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona yale mazungumzo ambayo yamekithiri, watu wanazungumza mazungumzo hayo na sauti zikawa ni kubwa, na yeye ni mgonjwa na watu hawajapatana, wanazozana. Kwa hiyo Mtume akawaambia, niondokeeni mimi, niondokeeni kabisa hapa ambapo mlipo. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas akasema ni msiba, kila msiba ni ule ambao ulikuwa umezuia au ni ile jambo ambalo lilikuwa limezuia baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya kuandikia wao kitabu. Msiba wenyewe ni kule kutofautiana kwao na zile laghtu zao, na zile nini laghtu zao, kwa maana zile ikhtilatul aswat ni zile tofauti za sauti ambazo wao walikuwa wanazungumza, hawa wanazungumza hivi na hawa wanazungumza hivi. Na wako ambao walisema labda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuandika ukhalifa uwe ni wa nani, ukhalifa uwe ni wa nani, lakini ndio watu wakawa wamezungumza pale, ikawa kwamba hakupatikana mwafaka wa Mtume kuandika. Kadhalika vile vile wako ambao walisema kwamba Allah alikusudia, Mtume wa Allah alikusudia kuandika mengine yasiyokuwa hayo ya ukhalifa kwamba uwe wa nani, kwa sababu tayari tangu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam inajulikana kwamba anotangulizwa mara nyingi ni Abu Bakar Siddiq, anotangulizwa mara nyingi ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq katika ule utawala na katika kuwaongoza, ikiwa labda Mtume ametokewa nani na dharura. Na hata huwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati yupo katika sakratil mauti, aliwaambia watu kwamba muamrisheni Abu Bakari, mwiteni, mwambieni Abu Bakari awasalishe watu, mwambieni Abu Bakari awasalishe nani? Awasalishe watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kauli hiyo kwamba watu wamwambie Abu Bakari kwamba awasalishe, na akasema kwamba Allah na mtume wake wamekataa isipokuwa kwa nani? Kwa Abu Bakar Siddiq. Allah na mtume wake kwamba wamekataa kumkataa mwingine yoyote isipokuwa nani? Isipokuwa Abu Bakar Siddiq. Na kuna baadhi ya riwaya zimekuja zikaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukuliwa baadhi ya siku anapopata ule wafadhali wa mbali ule, alikuwa akichukuliwa na akichukuliwa baina ya watu na watu. Maanake mtu huyu na mtu huyu anamchukua, akesha wanampeleka msikitini, yani wanamuongoza. Maanake huyu mmoja anachukua bega lake hili anamshika, na huyu mwingine anamshika bega lake hili, akesha anamuongoza kidogo kidogo, anampeleka msikitini. Kwa hiyo anawekwa pale, anatoa takbira, akesha Abubakari anaichukua ile takbira ya Mtume anaifikisha kwa watu waliokuwa nyuma. Manake Mtume akisema Allahu Akbar, Abubakar anasema Allahu Akbar, anatoa ile nini. Kwa hiyo watu wanajua kwamba sasa hivi takbira hiyo kwenda pahala fulani. Tumefahamu? Kwa hiyo ikawa katika hali kama hiyo, na ikaenda katika hali kama hiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hawezi tena kutoka, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hawezi tena kutoka nyumbani kwake kuja wapi? Kuja msikitini, kutokana na maumivu ambayo yalikuwa yamempata. Na swala yake ya mwisho aliswali ilikuwa katika siku ya Alhamis. Swala yake ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali ilikuwa ni siku ya Alhamis. Baada hapo hakuweza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kuja kuswali pamoja na nani? Kuja kuswali pamoja na waumini, bali akafungua pazia akamuona Abubakari anawaswalisha watu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu, na wale wakamuona namna tabasamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kama kwamba Mtume atatoka atakuja, na wakatarajia kwamba Mtume atakuwa nani? Atakuwa ni mzima. Na hakuna huzuni ambayo ilikuwa imetokezea ilikuwa kubwa sana kipindi hicho cha maswahaba kama huzuni hiyo ambayo ilikuwa imetokezea ya Mtume kuumwa na mpaka kufika kuondoka duniani. Ilitokezea huzuni, lakini kwamba huzuni hiyo baadaye ikatatuka. Wakati gani ilitokezea huzuni? Pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya nini? Alipopotea. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopotea, sio kapotea kapotea, yani kwamba kapotea kama haonekani, sio kwa maana labda amepotea kwamba labda kapotea njia, la, yani alikuwa haonekani. Kuna siku ilitokezea Mtume akawa haonekani, wakamtafuta katika sehemu zote za nini, za Madina, wakamtafuta. Kumbe bana alikuja dai mmoja wa kijini, Alikuja dai mmoja wa kijini akamwambia Rasulullah, sisi nataka kwamba ukawalinganie watu wangu. Kwa hiyo mtume akaondoka na yule dai wa kijini. Akasema, hey, jini na maana hajamuogopa. Sijui mmefahamu. Wengine anasema aje mimi hapo sintaingia mitini. Sasa ndo wewe, lakini mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hana hofu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hana nini? Hana hofu ya katolewa hofu. Na hofu yake utembee mwezi mzima, masiratu shahri. Mwezi mzima ndio ikute hofu ya nani? Ikute hofu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa hana hofu kabisa. Sasa akawa anafanya nini? Akawa yule dai akawa anawalingania, alipofika kule akawalingania, akawalingania. Sasa siku ya pili yake akaonekana mapema mtume anakuja kutoka sehemu ya mbali kidogo, akaonekana anakuja yule mtume sasa. Kwa hiyo maswahaba wakafarajika, wakawa na furaha, wakaingia faraja ambayo ilikuwa ya hali ya juu kabisa kwa kumuona mtume sallallahu alayhi amerudi. Sasa hii huzuni iliondoka, lakini huzuni ambayo ilikuwa kubwa ambayo walikuwa konayo ni pale mtume sallallahu alayhi alipokuwa anaumwa na akawa hawezi kwenda tena msikitini. Kwa hiyo masahaba wakawa na huzuni kubwa sana, na alipokufa mtume sallallahu alayhi wasallam ile huzuni yao ikawa imezidi sana, huzuni yao ilikuwa imezidi. Wako wale wanafiki ambao imani zao zilikuwa si za kweli, kwa hiyo wakawa wao wamefanya nini? Wakawa wao wamertadi, wakatoka katika ule Uislamu wakarudi katika nini? Katika ule ukafiri. Na wako ambao waliokuwa wanashawishiwa na kuambiwa, nyinyi si mlikuwa mko na Muhammad, lakini Muhammad kishakufa sasa hivi, kwa hiyo acheni huu Uislamu, fuateni yale hizi mila zetu ambazo tulikuwa tuko nazo. Lakini wakashikamana na msimamo ule ule wa Uislamu mpaka na wao wakafika kufa na akawa wamefikia katika daraja ambayo ilikuwa ni nzuri. Na Umar bin Khattab alikuwa akisema maneno, man kana ya'budu Muhammada, yoyote ambaye alikuwa anamwabudu ya Muhammad, fa inna Muhammada qad mata, basi wafahamu kwamba Muhammadi amekwisha kufa. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anamwabudia Muhammad, Muhammad amekwisha kufa, na yule ambaye alikuwa anamwabudia Allah, Allah yuko hai hafi. Simefahamu? Allah yuko hai hafi. Na zimekuja baadhi ya riwaya wakati huo kwamba Omar alisema kuwaambia watu kwamba mtume hajafa, bali kenda tu kwa Mola wake, lakini atarudi. Abubakar Siddiq alikuwa hayupo pale, alikuwa yupo katika mmoja katika sehemu, akaja mpaka pale katika mji wa Madina. Alikuwa ametoka katika ule mji wa Madina, akaja mpaka katika mji wa Madina pale, akashuka katika mnyama wake, akaingia katika chumba ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amelazwa, akamfunua uso wake, akisha akambusu baina ainai. Na hii ni sunna kwamba wewe umesikia mtu amekufa, kisha ukawa kwamba umefika pale, labda nataka kutolewa, akakoshwa na vitu kama hivyo, sema nataka kumuona, ukaingia ndani, mfunue katika kipaji chake cha uso, akishafanya nini? Fanya kumbusu baina ya kipaji chake kile pale katika nini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo na maswahaba zake. Kwa hiyo akambusu baina macho mawili, na hii kubusu hiyo kwa wanaume kwa wanaume na wanawake na watu fanya kwa wanawake, nimefahamu. Sio labda ulikuwa unaenda kuposa mchumba kisha ukawa umemkosa, umemwambia umesikia, ukajifanya kulia sana, basi nilikuwa nataka muone kweli kafa, sikuwa hajafa. Umeelewa? Ili upate japo kumbusu tu. Sasa hii si jambo ambalo kwa sawa, kwamba mtu tena akafungua nini pale akambusu pale. Sasa japo busu tu hili ambalo nimepata, japokuwa kwamba nimekoseshwa, lakini tayari nimeshabusu. La, bali iwe kwa wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, ila ikiwa labda ni mzazi wako, mama yako, dada yako, yani hapo naruhusika kwamba ukamfunua ukambusu baina ya, yani baina macho mawili, maana katika hicho kipaji cha uso. Kwa hiyo baada ya kumbusu Abu Bakar Siddiq, kumbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka nje akaambia kwamba yoyote vile vile, naye akakariri maneno yale ya Umar, yoyote ambaye alikuwa anamwabudia Muhammad, basi Muhammad ameshakufa, na kama alikuwa mtu anamwabudia Allah, Allah yuko hai, hafi, na yeye ndo atabakia milele. Na baadaye akamwambia Umar, na wewe Umar, ikiwa kwamba una wasiwasi kufa kwa Mtume, akamsomea aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Yani alipomsomea aya hiyo ndio Umar akarudi chini katika yale matawi ya chini, akasema kwamba kweli Mtume amekufa. Kwa hiyo watu wakajiandaa na mazishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakakosha wale watu wake wa karibu, kina Abbas na kina Fadli na kina Ibn Abbas ndio ambao walikuwa wameingia, wakamkosha nani, na kina Ali wakamkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo ambavyo inavyotakana kwamba Watu ambao wanaotekana wamkoshe maiti ni wale watu wake wa karibu, na wanawake wanaruhusika, mwanamke anaruhusika kumwosha mume wake, mwanamke anaruhusika kumwosha mume wake, lakini wanawake ni watu wepesi sana, wanawake ni watu wepesi. Hata Aisha alisema lau kwamba mimi ningeliweza kulidiriki jambo langu na kuhimili na kuweza kulisimamia jambo langu, basi wasingelimkosha yani Mtume swalla sallam isipokuwa wake zake, kwa maana tungelikosha. Lakini kwamba zile huzuni na yale mapenzi yao yalikuwa ni makubwa sana, kwa hiyo walikuwa hawawezi kabisa kuingia katika ile sehemu, wangelizana tu. Kwa hiyo kabidi kwamba wanaume wale ambao walikuwa karibu na Mtume swalla sallam ndio wasimamie katika jambo la kumkosha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadaye wakamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiingia vikundi kwa vikundi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimekuja baadhi ya riwaya nyinginezo ni sahihi, nyinginezo ni dhaifu, kwamba walimuuliza wao, man yusalli alaika, nani ambaye akusalie wewe wakati utakapokuwa tayari umeshakufa? Akawaambia idha, anasema kwamba idha ghassaltumuni, mtakaponiosha mimi, wakafantumuni, na mkanivika sanda, basi fadhauni fi shafiri saa, nikeni katika ukingo wa kaburi kabisa. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allah. Hii ni hadithi ambayo imekuja, lakini usahihi wake ni usahihi ambao ulikuwa haujulikani, kwamba wa mwanzo ambaye atakayenisalia mimi ni kipenzi changu Allah, thumma jalisahu Jibril, kisha wale ambao walikuwa karibu na Jibril, kwa maana Jibril, Mikail, wale wote wale ambao vile vile walimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha tena, kisha mtaingia nyinyi makundi kwa makundi, mtamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi hakuna siku ambayo ilikuwa na huzuni kubwa kuliko hiyo kwa kila ambaye mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akikumbuka yani kile kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tumeondokewa na neema kubwa sana katika huu ulimwengu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kuondosha hizi ikhtilafu. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kuziba ile mianya ya fitna zote ambazo unazozijua na zile ambazo ulizokuwa uzijui, na Uislamu ukawa na nguvu, na Waislamu wakawa ni kitu kimoja, na wakawa wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya dini yake. Lakini baada ya watu kuacha Uislamu na kufata mambo mengine, ndiyo ikapelekea sasa watu wafanye nini? Watofautiane na zipatikane fitna hizi na zile na mambo mengineyo ambayo yalikuwa yapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba ajitahidi katika mlango huu wa kurejea katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyafahamisha na akayaacha, ili watu wayafuate hayo, na mtu atakayefuata hayo basi anakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pazuri na kufanikiwa ambako kulikuwa kukubwa. Wallahu a'lam.